Maafisa tarafa wetu na waheshimiwa madiwani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kazi na utu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni taarifa ya kata ya Dareda. Niende kwenye vikao vya kisheria. Mheshimiwa, vikao vya kisheria kwa mujibu wa vikao vyetu vya ODC, ODC lengo moja imefanyika moja. Halmashauri ya vijiji tuna vijiji vitatu, lengo ni vikao 9, vimefanyika 0, pungufu 9.
Vikao vya
Halmashauri ya vijiji. Vitongoji lengo ni vikao 39, vitongoji viko 13, vilivyofanyika ni 15, pungufu 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye sekta ya elimu, lengo kwa upande wa madawati, lengo ni madawati 1043, yaliyopo ni 934, pungufu madawati 109. Mchangano wake ni kama ufuatavyo.
Ngoja Mheshimiwa, mapungufu ni madawati 900 eh?
Hapana, no. 109. Lengo 1043, yaliyopo ni 934 na pungufu madawati 109. Mchangano wake ni kama ifuatavyo: Dareda, shule ya msingi Bermi lengo 190, yaliyopo 84, pungufu 6. Dada Mission lengo
Mheshimiwa, ngoja, upungufu unatosha, acha mchanganuo.
basi.
Inatosha, hama tu na sehemu nyingine.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwa upande wa pili kwenye tuna sekondari mbili, sekondari ya Dareda na sekondari ya Beselo. Nikianza na sekondari ya Beselo ambayo ndio sekondari mpya, ina upungufu wa madawati 100, lakini katika eneo hilo tumepata mfuko wa jimbo wa shilingi milioni 3, lakini pia tumeshaweka mpango mkakati wa kuchangia haya madawati ili upungufu huu usionekane. Kwa Dareda sekondari upungufu uliopo ni madawati 23. Changamoto hii ilitokana na kwamba kuna watoto hawa form 1 ambao wamepangwa moja kwa moja direct kutoka kwenye kata ya Dabil, Lagaya na Ari, watoto zaidi ya 60 na pointi. Kwa hiyo wamesababisha upungufu huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwenye eneo hili niliwasiliana na afisa elimu sekondari. Kuna mazingira mazuri ambayo tumeyatengeneza, lakini mwisho wa siku tutakwenda kukava upungufu huo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye mapato ya halmashauri, sales levy, niseme tu kwamba mtendaji wangu hapa hajaniandalia, kwa hiyo taarifa hii nitaiwasilisha baada ya mtendaji wangu kuniandikia eneo hili la sales levy. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwenye ushuru wa machinjio kwenye kata yetu, tumeweza kuchinja ng'ombe 258 ambayo thamani yake ni 516,000, nguruwe 80, 80,000, mbuzi 37, 18,000, jumla 614,000 na shilingi 500, na lengo letu lilikuwa ni shilingi milioni 1 na tumekusanya 614,000 na shilingi 500, pungufu 385,500. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokaa kwenye ODC yetu kuna changamoto ya nguruwe wengi kuchinjwa Dareda, lakini soko lao ni Babati na maeneo mengine. Kwa hiyo nguruwe wanachinjwa usiku, wanatoroshwa, kwa mwisho wa siku ushuru wa halmashauri unapotea.